Watu wa Mungu, fungeni biashara siku ya saba ya juma, msifanye kazi, kwa sababu kinachotusukuma tufanye kazi ni uchumi. Maswali ni haya: nitakula nini na nitavaa nini? Na Yesu anasema Baba yenu anajua, tafuteni kwanza ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ninyi hamuoni Waislamu wanafunga masaa ya swala? Kwa nini tusifunge siku ya tano, ya nne ya juma? Kwa nini siku ya ibada ya kufungua Sabato hatufungi? Kwa nini tusije kwenye ibada? Hiyo hofu itaondolewa na nini kama sio neno? Kwa nini hatuwezi kuacha shughuli zetu zote tukaweka kando kwa ajili ya majuma ya maamsho, juma la makambi, majuma si ya nini? Why are we not able? Kwa nini hatuwezi? The catalyst, the motive behind is about economy. Na uchumi ndio utakaoleta mataifa. Na kama leo huwezi kuweka kituo, nafunga duka, na acha hiki, ninaenda kwa Bwana, you will never experience. Haitakuwa rahisi. Dunia inasogezwa katika uchumi, katika kila kitu. Masaa yanapimwa kwa uchumi, ajira zinakuja kwa uchumi. Ndio maana unawezaje kuacha siku ya Sabato halafu mimi nakulipa? Kama uwezi, hautawezekana. Interview zinapelekwa siku ya saba. Usijue ni kwa nini, ni kwa nini tunakoenda huko baadaye, walioajiriwa wajiandae, watoe nafasi zingine, wajiajiri kwa namna nyingine, wawekeze kwa namna nyingine. Hivi vinginevyo hautatokea. Hapa kuna karo za watoto, hapa kuna matibabu, hapa kuna hiki. Mwisho utajiriria, mniombee tu watu wa Mungu, Mungu atafanya. Prepare before the time.
Amen.
Uchumi. Kama unaumia siku ya masaa 24 ya Bwana, bado uko kanisani lakini akili inatembea na biashara, you cannot have that rest. Hauingii kwenye raha ya Bwana wako. Huwezi. Huna muda saa hii. Hauna muda kabisa. Huna muda ya ibada nyumbani kwako. Siku zote umechelewa, unaenda kwenye biashara. Yaani ibada kwako wewe ni by the way. Huna. Ukikosa hiyo fursa unaenda tu vizuri. Dunia inaenda kwenye kilele hicho, kwenye kilele cha kuhakikisha mchaka mchaka unaendelea kwa ajenda ya uchumi. Na usipoangalia inatubeba hivyo. Hivyo ndivyo inavyotubeba. Kinachotuondolea muda wetu wa ibada ni hicho, kinachokuja ni hicho. Nenda mpaka kwenye uaminifu wa zaka na sadaka, ni hicho hicho, sio kitu kingine. Sio kwamba watu hawa wajui zaka na sadaka ni combined budget, systematic benevolence. Sio kwamba walioko hapa hawajui 10% ni zaka na sadaka inaanzia 10% plus plus. Sio kwamba wengi hawajui, wanajua, lakini nikitoa nitaishije? Haya majenda ya uchumi haitatuacha kwa sababu tunajiandaa, na haiwezekani, kwa sababu muda wa amani ndio muda wa mazoezi ya vita. Wakati wa vita ni vitani.
Kweli.
Kile kitakacholeta dini na serikali pamoja ni ajenda ya uchumi. Bila kujua inapeleka kwa joka. Ndio maana mara Omicron, mara Delta, Omicron wanatikisa tikisa kiberiti ili mambo yajipange, ajenda zao zije zikae mahala. Bado tu wale malaika wanne wameshikilia pepo ili watumwa wa Mungu wapokee muhuri.
Amen.
Lakini hata hivyo bado ni kama ndo tumelala kabisa. Tunadhani bado kuna nafasi mbele yetu. Umeanguka Babeli. Ni ujumbe ambao sisi tunapaswa kuwaeleza watu wa Mungu kabla mlango wa rehema haujafungwa.
Amen.
Hiyo hiyo agenda inayo backup umoja wa madhehebu na dini na serikali ndio hiyo hiyo inayotusumbua hata sisi leo katika kutokosa muda kwa ajili ya ibada nyumbani, katika ibada ya kanisa, mara popote. Hiyo ndio inatukosesha, hatuwezi kuwa waaminifu wa matoleo ya zaka na sadaka. Ni issue ile ile.